Katika mkoa wetu wa Mwanza wote, hizi taarifa hizi zinazotoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zisisikike hapa Mwanza. Kwa hiyo tumeanza kuwachukulia hatua viongozi wote ambao watathibitika kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hao waliokula fedha zenu watapata cha moto. Kwa hiyo viongozi, na waasa tena, mhakikishe fedha zinazokuja Kwimba, zinazokuja katika mkoa wa Mwanza, zinazokuja katika mikoa mingine yote ya nchi yetu zinasimamiwa ipasavyo na asiwepo mtu wa kudokoa hizo fedha. Lakini vile vile nataka kuwaomba ndugu zangu, tumeharibikiwa katika taifa na hasa katika maeneo ya wafugaji ikiwemo katika mkoa wetu wa Mwanza. Viongozi msimamie, viongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa na tumeongea juu ya hili mara nyingi, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru sana viongozi wa dini mmekuja. Tuhimizane, tuhimizane kupanda miti, tuokoe taifa letu, tuliokoe na jangwa na mvua zisizotabirika, tuliokoe nchi yetu na magonjwa yanayotokana na ukame. Kwimba oye! Kwimba oye! TAMISEMI, pamoja na jitihada ambazo umeeleza, shule za sekondari hapa tumeambiwa sekondari 6 ni nyingi. Kwa kutaka tena utazame bajeti ya TAMISEMI mahususi kabisa kuongeza mabweni katika shule hizi 6 ili wanafunzi wasome shule. Kwimba oye! Kwimba oye! Umenisikia? Lakini hapo hapo ninataka kuwaomba sana ndugu zangu wa Kwimba, nchi yetu inaweza kuendelea kwa kasi pale tu ambapo Watanzania watakuwa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo nataka kuwasihi, naona Mungu anatujalia uzao vizuri sana, tuko wengi, si ndivyo? Watoto pia ni wengi. Mama Samia ameleta hela nyingi kujenga shule, zisikae tupu. Hakikisheni ndugu zangu, watoto wetu wanapelekwa shuleni na wanakaa shuleni, ili muweze kupata kama taifa, tupate madaktari wengi ambao tunalia nchi nzima hawatoshi, lakini pia walimu hawatoshi, wahandisi wa kila aina hawatoshi. Hatuwezi tukapata hao wataalamu bila kuhakikisha kwamba watu wetu wanasoma.
Lakini mara ya mwisho tuliofanya tathmini, bado kuna wanafunzi wengi ambao walikuwa hawajaripoti mashuleni kwa mwezi wa Februari mwishoni, lakini tunatarajia tufanye tathmini mpya mwezi huu tujue kwa uhakika sasa tumefikia hatua gani, Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.